Mimi naitwa Edmund Lwena, ni mtumishi wa TPHPA, niko kitengo cha PAT ambacho kinasimamia teknolojia za unyunyiziaji wa viuatilifu. Kazi ambazo tunazozifanya kwenye kitengo ni mojawapo ni kufanya usajili wa mabomba, kwamba mteja anapohitaji kuingiza bomba lake sokoni lazima lije lisajiliwe. Sasa kabla halijasajiliwa linakuja kwenye kitengo chetu, tunalihakiki kuangalia kama limekizi viwango. Kingine ambacho tunaifanya ni kufundisha wakulima na wadau mbalimbali ambao wanaotumia viuatilifu. Tunafundisha namna sahihi ya kutumia viuatilifu kwa kutumia haya mabomba ambayo tunayoyasajili. Kwa tunazunguka sehemu mbalimbali Tanzania kufanya ufundishaji kwa wakulima na wadau wote ambao wanaotumia viuatilifu. Niko hapa leo kuelezea namna ambavyo tunafanya kazi. Kama nilivyosema awali kwamba tunafanya ufundishaji kwa wakulima na wadau mbalimbali ambao wanaotumia viuatilifu. Tunafundisha namna sahihi ya kutumia viuatilifu. Sasa tunaposema matumizi sahihi ya viuatilifu tuna maana gani? Tuna maana kwamba ni ule upelekaji sahihi wa kiuatilifu kwenye sehemu lengwa au kwenye shabaha lengwa. Shabaha lengwa ni kisumbufu, yaani ni yule kiumbe ambaye tunataka tumuondoe, ambaye anayeathiri mazao yetu. Kwa mfano wadudu, kuna vimelea vya magonjwa ambao wanasababisha magonjwa ya fungus na mengineyo, kuna minyoo fundo, kuna ndege kama kwelea kwelea, kuna nzige, kuna visumbufu vingi, kuna magugu. Kwa hiyo sasa namna sahihi ya kuondoa hivi visumbufu, maanake ni sisi ndio tunafundisha sasa kwamba namna gani tutumie hivi vifaa vyetu, haya mabomba yetu kwa usahihi ili yaweze kuondoa vile visumbufu ambavyo vinaathiri mazao yetu. Sasa kuna makosa mengi ambayo wakulima au watumiaji wa viuatilifu wanayafanya. Sasa haya makosa wakiyafanya wanapelekea kutoa malalamiko kwa mamlaka na kwa serikali kwa ujumla. Baadhi ya malalamiko ambayo tunayapata ni kwamba viuatilifu siku hizi havifanyi kazi. Mara utakuta sijui wadudu hawafi. Magugu tunapiga sumu za kuua magugu au viuatilifu kuua magugu, magugu hayafi. Kumbe tatizo utakuta sio viuatilifu havifanyi kazi, isipokuwa matumizi sio sahihi. Hawatumii hivi vifaa inavyotakiwa. Kwa mfano hapa na nozo. Nozo kama hii hapa. Hii nozo ndio inayotoa kiuatilifu. Hiyo ndio inayotoa mnyunyizo. Sasa hii nozo ina kazi yake. Ziko nozo za aina tofauti tofauti. Kwa mfano hii niliyoishika inaitwa pia nozo. Sasa pia nozo hii imetengenezwa maalum kwa ajili ya kutumia viuatilifu vya kuua wadudu ama vidhibiti kuvu au yale magonjwa ya fungus. Kwa nini? Kwa sababu hii inatoa matone madogo. Hili tundu linatoa matone madogo, matone ambayo ndiyo hiyo size imepimwa maabara ikaonekana kwamba inafaa kuangamiza wadudu au kudhibiti fungus au wengine wanaita kuvu. Sasa tukuta mkulima au mtumiaji wa kiuatilifu hii anaitumia kuulia magugu, kitu ambacho sio sahihi. Hii sio ya magugu. Magugu kuna nozo zake. Magugu tunazo hizi mbili. Kuna hii ya kwanza tunasema hii inaitwa nozo bapa au flat fan nozo. Sasa nozeli hii tunatumia kuua magugu ya aina yote, yawe yamekomaa au yawe machanga, kwa sababu hii pressure yake ni kubwa. Wakati hii nayo pia ni magugu. Hii inaitwa nozo mkato. Hii hapa nayo inaua magugu, lakini tofauti na hii. Hii pressure yake kidogo ni ndogo. Kwa hiyo ukiangalia hii na hii, hii iko chini. Sasa hii mkulima akiitumia kuulia magugu ambayo yamekomaa haitafanya vizuri kama ambavyo hii bapa imefanya. Hii mkato kwa sababu pressure yake ni ndogo, hii inafaa kwa ajili ya kuua magugu ambayo bado machanga.
Na tunawashauri wakulima kwa ujumla wajitahidi sana kufanya palizi kwenye magugu ambayo bado hayajakomaa, ili basi kusiwe na shida kwamba mengine yasife, kiasi kwamba akitumia nozo yote ili iwe inaweza kuua, iwe hii bapa au hii iweze kuua. Kosa lingine ambalo wakulima wanalifanya, kuna hii nozo hii hapa. Hii nozo inaitwa nozo inabadilisha mnyunyizo, au kwa kizungu tunasema ni variable nozo. Hii ni nozo ambayo unaweza ukaitumia unapotaka kudhibiti magonjwa ya fungus kwa maana sumukuvu, au unataka kuua wadudu. Lakini ukiangalia kazi yake inafanana na nozo pia. Pia awali nilisema na yenyewe kwa ajili ya wadudu, na zile sumu za kuangamiza au za kutokomeza magonjwa ya fungus. Sasa na hii nimesema na yenyewe pia hii inabadilisha mnyunyizo, nayo inafanya kazi kama pia, isipokuwa sasa tofauti ya hii na hii ni kwamba hii utaitumia kama mazao yako ni marefu, hasa miti ya matunda. Una mipapai, una machungwa, una parachichi na kadhalika, miti ambayo ni mirefu, kwa sababu hii inaweza kwenda mbali hata mita 3 inafika. Lakini ukisema utumie hii, hii haiwezi kufika mbali kwa sababu matone yake ni madogo madogo sana. Matone yakiwa madogo yanakuwa mepesi, haiwezi kwenda mbali. Hii matone yake ni makubwa, ndio maana yana uzito, yanaweza kufika mbali. Ndio maana tunaitumia kwenye miti ya matunda. Sasa mkulima asipozingatia hayo atakuwa amefanya makosa makubwa sana. Wao wanafikiri kwamba anaponunua bomba, kwa sababu hizi zote zinakuwepo na huwa kuna sheria inawabana hawa wasambazaji kwamba anaposambaza bomba lake basi hakikishe bomba liwe na nozo zisizopungua 4 mpaka 6. Sasa mkulima akienda kununua akakuta ziko 4, basi anachukua moja anafunga. Akishafunga nozo moja hii pia, basi hizi zinazobaki anasema ni spare, kwamba ni za akiba, kwamba atatumia mpaka atakapoona ile aliyoifunga aidha imeharibika au kwa namna yote ile, basi anabadilisha, ndo anaanza kuja kufunga nyingine. Kumbe sivyo. Funga nozo kulingana na matumizi. Ukitaka kuua magugu, nenda fungua nozo yako, kama ilikuwa ni ya pia, toa pia, funga ya magugu ambayo tusema ni mkato au bapa. Ukitaka wadudu, toa hizo za magugu, funga ya wadudu pia, ama kama ni miti ya matunda, funga nozo inabadilisha mnyunyizo. Vile vile nashauri wakulima na watumiaji wengine wa viuatilifu kwamba kabla hajaanza kutumia kiuatilifu chake, kabla hajaanza kunyunyiza, basi hakikishe yeye mwenyewe kwanza amejikinga. Avae mavazi kinga. Haya mavazi kinga ni yale ambayo yanafunika mwili mzima, yaani aanzie kichwa, afunike kichwa, macho, sehemu zote za mwili mpaka miguuni, awe amejikinga. Kama ni makoti kwa maana overall, basi ziwe zile za plastiki. Wakulima wengine wana tabia ya kuvaa mavazi ya nguo, yani ni nguo hizi ambazo ni za pamba au matilio ambayo yanaloana. Sasa ile ni kosa. Kama unatumia kiuatilifu cha maji na ukavaa mavazi kinga ambayo yanapitisha maji, ni maana wewe una uwezekano mkubwa sana ikikumwagikia tayari utapata sumu. Kwa hiyo tunashauri wavae mavazi ambayo ni ya plastiki au hayapitishi kiuatilifu. Kama ni buti, pia buti za plastiki na sio buti zile za wanazovaa viwandani, hapana, ni plastiki. Kwa hiyo akifanya hivyo basi atakuwa amelinda afya yake yeye mwenyewe.